Ukweli usiopingika kuwa hakuna nchi tajiri isiyo na maskini. Kama unaafiki hilo, basi hutopingana na msemo usemao hakuna nchi maskini isiyo na matajiri. Hata hivyo, zipo nchi duniani ambazo ukuaji wake wa uchumi unategemea sana uwepo wa matajiri wakubwa ambao wanachangia kuongezeka kwa ajira na kulipa kodi kupitia uwekezaji wanaofanya katika nchi husika. Leo kwenye Top 5 ya Daily News Digital tutaangalia nchi tano duniani ambazo zina matajiri wengi zaidi. Orodha hii imetolewa na jarida la Business Insider kwa mujibu wa chapisho la sensa ya mabilionea kwa mwaka 2019 ambalo lilizinduliwa rasmi Mei mwaka huu. Namba 5 ni Uingereza. Taifa hili lina mabilionea 97 ambao kwa ujumla utajiri wao ni dola za Marekani bilioni 209 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 501. Tajiri namba moja nchini Uingereza ni mhandisi wa kemikali Sir James Arthur Ratcliffe ambaye amewekeza katika viwanda. Utajiri wake ni wa dola bilioni 18.7. Hivi karibuni alitangaza nia yake ya kuhama nchini humo na kuhamia Monaco huko Ufaransa, yeye, familia na biashara zake ili kuepukana na makato makubwa ya kodi yanayofikia hadi paundi bilioni 4 kwa mwaka. Nchi ya nne yenye mabilionea wengi ni Urusi. Nchi hii ina jumla ya mabilionea 102 na ukikusanya mkwanja wao wote unatengeneza jumla ya dola bilioni 355 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 852 za Kitanzania. Tajiri namba moja nchini humu ni Leonid Mikhelson ambaye utajiri wake ni wa dola bilioni 21.6. Mikhelson ni mfanyabiashara, afisa mtendaji, mwenyekiti na mmiliki wa hisa nyingi zaidi kwenye kampuni ya gesi ya Novatek nchini humo. Namba tatu ni nchi ya Ujerumani. Ujerumani ina mabilionea 146 na utajiri wao kwa ujumla unatengeneza utajiri wa dola bilioni 442. Ukibadilisha pesa hii kuja kwenye shilingi inavuka trilioni 1000 na wataalamu wanaita pesa hii quadrillion. Hivyo utajiri wa matajiri hawa ni quadrillion moja na trilioni 60. Tajiri mwenye mkwanja mrefu nchini humo ni mfanyabiashara Dieter Schwarz ambaye utajiri wake ni wa dola bilioni 23.6. Nchi nyingine inayoshika namba mbili kwenye orodha hii ni China. Nchini humu kuna mabilionea 285 ambao wanatengeneza utajiri wa dola bilioni 996 sawa na quadrillion 2 na trilioni 390. Kati ya mabilionea hawa anayeongoza kwa utajiri mkubwa ni Jack Ma ambaye utajiri wake una thamani ya dola bilioni 41.8. Jack Ma ni mfanyabiashara, mwekezaji na mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba. Na namba moja si nyingine ni nchi ya Marekani. Nchi hii ina mabilionea 705 na wanatengeneza utajiri wa dola quadrillion 3 na trilioni 13, yaani kwa lugha nyingine ni bilioni 3,013. Tajiri namba moja wa nchi ya Marekani ni mfanyabiashara, mwekezaji na mjasiriamali wa teknolojia Jeff Bezos. Bezos pia ni mwanzilishi wa mtandao wa mauzo na manunuzi kimtandao wa Amazon. Mabilionea wengine wa nchini humu ni kama Bill Gates, mwanzilishi wa Microsoft, Warren Buffett, mwanzilishi wa Berkshire Hathaway, Mark Zuckerberg, mwanzilishi wa Facebook, Michael Bloomberg ambaye ni mwanzilishi wa kampuni za Bloomberg na mamia wengine. Hizo ndizo nchi tano duniani zenye mabilionea wengi zaidi ambao wana msukumo mkubwa katika uchumi wa nchi husika kwa kiasi kikubwa sana. Hata hivyo, nchi nyingine zenye mabilionea wengi ni pamoja na Uswisi inayoshika namba 6, Hong Kong ambayo inashika namba 7, India ikishika nafasi ya 8, Saudi Arabia nafasi ya 9 na Ufaransa ikishika nafasi ya 10. Tutaendelea kuletea stori kali kama hizi kwenye top 5 yetu ya kila wiki. Cha kufanya ni kukaa karibu nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.